Mtazamaji wa Kidani Stars, bodi ya ligi huwa inatoa tuzo kwa mchezaji bora pamoja na kocha bora wa mwezi, na kwa mwezi Disemba kiungo fundi wa klabu ya Simba Francis Kahata amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Disemba 2019 kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii ni tuzo ya kwanza kwa Kahata ambaye tangu asajiliwe Simba akitokea Gor Mahia FC ya Kenya kuipata. Kahata amewashinda Hassan Dilunga wa Simba na Bakari Mwamnyeto wa Coastal Union alioingia nao fainali. Katika upande wa kocha bora wa mwezi, kaimu kocha wa Yanga Charles Boniface Mkwasa ametangazwa kuwa kocha bora kwa mwezi Disemba. Mkwasa ametoa tuzo ya kocha bora ikiwa ni muda mchache tangu achukue nafasi hiyo Yanga baada ya kuondoka kwa Mwinyi Zahera ambaye alikuwa anainoa timu hiyo. Boniface Mkwasa amechaguliwa kuwa kocha bora mwezi Disemba wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL msimu wa 2019-2020 akiwashinda Juma Mgunda wa Coastal Union na Sven van der Broek wa Simba. Na nakuletea orodha ya wachezaji pamoja na makocha ambao walitoa tuzo hii toka Ligi Kuu Tanzania Bara ianze kwa msimu wa 2019-2020. Katika mwezi wa 9, kocha bora alikuwa ni Patrick Aussems wakati ule akifundisha timu ya Simba Sports Club, na mchezaji bora alikuwa ni Miraji Athmani kutoka timu hiyo hiyo ya Simba Sports Club. Katika mwezi wa 10, Zuberi Katwila kutoka Mtibwa Sugar alikuwa kocha bora wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na Jafari Kibaya alikuwa mchezaji bora akitokea pia katika timu hiyo hiyo ya Mtibwa Sugar. Mwezi wa 11, tuzo ya kocha bora ilichukuliwa na Alistika Sioaba, kocha wa Azam FC, na mchezaji bora alikuwa ni Waziri Junior kutoka Mbao FC ya kule jijini Mwanza. Na hiyo ndio orodha ya makocha pamoja na wachezaji bora wa VPL tangu ligi ianze mpaka Disemba mwaka jana. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.